Leo kuna jambo ambalo Zuchu amelifanya na jambo hili linamhusu Tiffah, mtoto Zari the Boss Lady. Na kama ambavyo najua Zari pamoja na Zuchu hatujajua vizuri hali yao ipoje, lakini watu wengi wanahisi labda pengine Zari ana chuki kubwa sana kwa Zuchu, lakini pia Zuchu inaonekana sometimes anakuwa ana ule wivu kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu inasemekana kwamba kuna kipindi ambacho Zari alikuwa anakuja Tanzania hapa, Zuchu ilibidi asikanyage kabisa nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa anamuogopa Zari na vitu kama hivyo. Sasa hapa ni wazi kabisa kwamba Zari pamoja na Zuchu hawako vizuri. Sasa leo hii kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya, na pale chini ya comments nimekutana na comments mbalimbali ambazo watu wengi wanasema Zuchu itabidi ujiangalie sana na upunguze shobo na uache kabisa kuishobo familia ya Zari the Boss Lady. Zuchu amefanyaje? Jana kuna wimbo huu hapa ambao Diamond Platnumz ameutoa, na wimbo huu Diamond Platnumz ameshirikishwa na Baba Levo, na ndani ya huo wimbo Diamond Platnumz amemtaja Tiffah na amesema, E Mungu Baba, ninamwombea Latifa. Sasa moja kwa moja hiko kionjo na hiyo sehemu ambayo Diamond Platnumz ameimba kupitia wimbo huo wa Baba Levo. Tunaona Zuchu moja kwa moja na yeye amechukua hiko kipande, amesema ninamwombea Latifa, ninamwombea Latifa, na Zuchu ameandika hivyo hivyo kupitia akaunti yake ya Instagram, amesema ninamwombea Latifa, akaendelea na maneno ya hapa na pale kuhakikisha kwamba ana promote wimbo huu wa Diamond Platnumz. Lakini kitendo tu cha Zuchu kumtaja Tiffah hapo chini moja kwa moja kwenye hiyo caption yake, watu wengi wanasema Zuchu itabidi upunguze shobo na mtoto wa Zari the Boss Lady. Na moja kwa moja nikaanza kuchunguza kwamba watu gani hawa ambao wanamwandikia Zuchu haya maneno, na baadaye nikagundua kwamba hawa ni Team Zari. Unajua Team Zari wengi sana hawapendi kuona kwamba Zuchu anajishirikisha kwa namna yoyote ile na familia ya Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama wanaona kwamba Zuchu alimpola Diamond Platnumz kutoka kwa Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo. Unajua kuna muda asilimia kubwa ya watu wengi tulihisi labda pengine Zari pamoja na Diamond Platnumz wangeweza kurudiana, na kuna kipindi ambacho Zari alikuja hapa Tanzania, ilikuwa ni 2021 kama sikosei. Na alipokuja hapa Tanzania Zari, moja kwa moja inasemekana kwamba Zari alikuwa anamchagulia Diamond Platnumz hadi gari, anunue gari rangi fulani na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi tukahisi labda pengine dalili za Zari kurudiana na Diamond Platnumz zilikuwa nyingi sana at that time. Lakini kwa sasa hivi tunaona dalili hizi zimepungua kabisa, na watu wengi wanasema kwamba kupungua kwa dalili hizi sababu kubwa kabisa ni Zuchu. Yani Zuchu ndiye ambaye amesambaratisha ule upendo ambao ulikuwepo Diamond Platnumz pamoja na Zari. Japokuwa Diamond na Zari walikuwa wameshaachana muda mrefu, lakini kulikuwa kuna ile chemistry ambayo ilikuwepo kati yao na walikuwa wanawasiliana vizuri kabisa. Lakini baada tu ya Diamond Platnumz kuingia katika mahusiano na Zuchu, moja kwa moja ni kama akaanza kuisahau kabisa familia yake ya South Africa. Hivyo watu wengi hapa chini kwenye comments wameanza kumwambia kwamba Zuchu itabidi uache shobo kabisa kuitaja au kuishirikisha kwenye caption zako familia ya Diamond Platnumz. Nikushukuru sana. Hapo chini utaniambia una mtazamo gani kuhusiana na issue nzima hii ya Zuchu kukatazwa kabisa kumtaja Tiffah kwenye posti zake za hapa na pale kupitia Instagram. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.